Tuko kwenye aya ya 6 leo, tunaondokea hapo. Aya ya mwanzo tulihusiwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola muumba na mlezi wetu. Aya ya pili tukahusiwa kuhusu haki za mayatima, watoto mayatima mnapochukua mali zao kuzitunza, bimaana mzitunze kweli, na wakishakuwa watu wazima wenye akili muwape wenyewe. Aya ya pili hiyo. Na kutokuwapa mali zao wakiwa wakubwa ni dhambi kubwa, innahu kana huban kabira, dhambi kubwa kuchukua mali ya yatima alafu mwenyewe ukifika wakati au umri wa kujitegemea ukamwacha hana msingi, msingi wake umeutupa wewe, umefanya dhambi kubwa. Aya ya tatu tukaelekezwa kuhusu mayatima wa kike wanapokuwa watu wazima na mtu akataka kuoa alafu akataka kuwalazia haki yao ya mahari, na hilo tumeonywa lisije likafanyika. Aya ya nne ikatusisitiza hapo kwenye mahari. Mkioa wanawake kuwapa mahari ni haki yao ya msingi, ni haki ambayo kisheria wameainishiwa wapewe, na lazima mahari yake mwanamke apewe mwenyewe, maana ni haki yake. Labda katika mahari kitakachokuwa halali ni kile ambacho mwenyewe baada ya kukabidhiwa kwa ridhaa yake atatoa kumpa anayetaka. Aya nne ndio imesema hivyo, wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wake mnapowaoa mahari, hiyo ni haki yao ya kisheria. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, watakapotoa chochote kutoka kwenye mahari yao kwa roho zao safi na ridhaa zao, fakuluhu hani'an maria, kuleni, hicho ni halali na ni kizuri safi kwenu. Katoa mwenyewe kwa ridhaa yake sadaka hiyo, basi una haki ya kutumia. Lakini ukitengeneza mchongo umege chochote kwenye mahari, umedhulumu na hiyo utalipa. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Aya ya 5 tuliyomalizia jana, Allah amesema hawa watoto mayatima ambao mali zao tumezikamata sisi, tusiwakabidhi endapo tutawabaini kuwa ni wapumbavu, hawatokuwa na uwezo wa kuzitunza mali hizo, na badala yake tuendelee kukaa nazo sisi, ndo tutasarrafu kwenye haja zao za msingi. Wanataka chakula, nguo na mambo mengine ambayo ni muhimu. Uwe ile mali unaisimamia wewe, umpe yeye kiasi ya haja. Leo tunaondokea kwenye aya ya 6, inafungia hizo ambazo zinazungumzia haki za mayatima wanaume na wanawake hapo juu. Aya ya 7 na zinazofuata mbele zinazungumzia mambo ya mirathi. Mirathi. Wabtalu liyatama, tunaondokea hapo. Wabtalu liyatama, katika malezi mnayowalea hawa watoto mayatima, muwe mna tabia ya kuwafanyia mitihani, kuwapima akili zao. Bimaana kule kumlea uwe unamuandaa, na katika maandalizi, na maandalizi ya kumwandaa mtoto ni masomo, tunamsomesha mambo yatakayomfaa akifikia umri wa kujitegemea. Sasa kama unamsomesha, unampa mbinu za maisha, mbinu za biashara, mbinu za kutunza na kuendeleza mali, Alafu we unamfanyia test, kafahamu, akili yake ishatengenea, ana ujanja kidogo wa kusarifu mali, kuzalisha, kuhifadhi, kutumia vizuri, uwe unampima. Ndio hiyo ibtilaa ya hapo, umpime, umfundishe, alafu uwe unampima pima, anafahamu, ananyoka. Sasa we utaujua uwezo wa huyu mtoto tangu akiwa mdogo. Haya yote ni bidii yako ya kumlea na kumwandaa. Wabtalu lyatama, kuweni na tabia ya kuwafanyia mitihani, kuwapima hawa mayatima kwa muda wote ambao mnawalea tangu wakiwa wadogo na wanapokaribia kufikia umri wao wa utu uzima, yani baleghe. Wajaribuni jaribuni, hata idha balaghu nikaha, mpaka wakifikia umri wa utu uzima. Balaghu nikaha, yani kama ni mwanamke anaweza kuolewa, na kama ni mwanamme hapo anaweza kuoa. Mmefahamiana? Akifika umri wa utu uzima wake, yani ni baleghe, mwenye akili, akipewa mke anaweza kukaa na mke. Lakini mwenye kuoa madamu ana wazee wake atabaki kuwa ni mtoto tu. Yeye na mke wake watakuwa wanapewa maagizo, maelekezo, mafundisho. Mmenifahamu? Lakini ni mtu mzima ameanza maisha ya kujitegemea. Wapimeni au wajaribuni, hata idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia umri sasa wa utu uzima, wanaweza kuanza maisha yao ya kujitegemea kwa kuoa kwa mtoto wa kiume au kuolewa kwa mtoto wa kike. Katika majaribio au mitihani mtakayowafanyia, fa in anastum minhum rushda, mkijiridhisha kwao kwamba wako vizuri, wamenyooka, wana akili ya kupewa mali wakaitunza na wakaiendeleza. Ukamkabidhi duka halitoanguka, ukimpa mifugo ataiendeleza vizuri, kama ni biashara nyingineyo ana uwezo, mahesabu, utunzaji na matumizi unampima mpaka kwenye matumizi yake, si mbadhirifu, ana akili kwenye matumizi. Ndo hiyo fa in anastum minhum rushda, mtakapojiridhisha kwao kwamba kuna uongofu, wamenyooka kwenye akili za kimaisha, hapo mkijiridhisha wamenyooka, fadfa'u ilaihim amwalahum, wakati huo itakuwa ni wakati mwafaka wa kuwakabidhi mali zao. Hata kama ana miaka 10, ukimuona yuko vizuri, umemlea kaleleka, akili yake timamu, ufahamu wake kwenye mapato na matumizi uko sawa, fadfa'u ilaihim amwalahum, pale utakapomuona katengenea yuko vizuri, mkabidhi mali yake. Imekuja kwa agizo la wote, fadfa'u, wakabidhini. Fadfa'u ilaihim, wakabidhini, amwalahum, mali zao. Wala taakuluha israfan wa bidara, katazo hilo. Wala taakuluha, wala msizile mali za watoto mayatima, israfan, kwa israfu. Israfu ni fujo ya matumizi. Hili ni agizo kwa wale walezi waliojitwika jukumu la kulea watoto mayatima na mali zao wakawa wanazo wao. Unayo mali ya yatima na umemchukua mtoto mwenyewe yatima, isiwe kwamba unaye yeye unamlea ikawa ndo ruhusa ya kufanya ubadhirifu, ufisadi, israfu kwenye mali yake. Allah anatoa angalizo, wala taakuluha, hiyo hei inaenda kwenye amwalahum, wala msizile mali zao israfan wa bidara, kwa fujo na kutaka kuziteketeza, kuzimaliza. Yani kaachiwa hata 100,000, Laki moja hii wewe uwe na uwezo wa kuitunza mpaka akiwa mkubwa umkabidhi mwenyewe laki yake moja, lakini sio ibakie laki moja. Pesa inaweza kuzaa, ifanyie maarifa, iwe angalau inazaa kidogo kidogo, akikuwa msingi wa maisha yake ndo huu. Kwa hiyo mlee mwenyewe, iangalie akili yake, umuadilishe vizuri kwa kumpa mafunzo na maandalizi na stadi za maisha, na msingi wake wa mali aliyoachiwa na marehemu baba yake uendeleze. Wala taakuluha israfa, musizile mali za yatima kwa fujo, wa bidaran, na kwa kutaka kuziteketeza, hata akikuwa hapana kitu, msifanye hivyo. Ai yakbaru, muzitunze mpaka wakue. Hiyo ai yakbaru, wahifadhieni mpaka wenyewe wawe wakubwa. Waman kana ghaniyan, na yule mwenye kumlea yatima na akatunza mali yake akiwa ana uwezo. Waman kana ghaniyan, atakayekuwa ni mwenye uwezo katika walezi. Mwenye kulea yatima ni mtu na uwezo wake, ana mali zake mwenyewe, ana asset zake, au anafanya kazi, mshahara wake mzuri, maisha tu kwake yeye na familia yake hayamsumbui. Ghaniyan ni mtu mkwasi, si lazima awe milionea, ana uwezo tu, anamudu vizuri maisha yake. Waman kana ghaniyan, atakayekuwa mlezi wa yatima ni mtu mwenye uwezo, falyastafif, ni jambo la busara kwake kujizuia hii mali ya yatima asiitie mkono, asitumie hata kidogo katika mali ya yatima. Madamu wewe uwezo unao, Allah atakubarikia kwenye hicho chako wewe, na hiki cha yatima ukitunze. Tunza chako na ukitunze cha yatima, zalisha chako na kizalishe cha yatima. Waman kana ghaniyan falyastafif, mtu mwenye uwezo anaelea yatima, basi azuie mkono wake kuupeleka kwenye mali ya yatima, atosheke na hiyo mali yake, huo uwezo wake. Kwa hiyo yatima umlee, umtunze kwa hicho chako, chake umbakishie kama una uwezo, hiyo itakuwa ni kheri zaidi. Waman kana faqira, lakini mlezi huyu atakapokuwa yeye mwenyewe fakiri, ni muhitaji, mapato kwake hayalingani na matumizi, mapato madogo, matumizi makubwa, huyo ndo fakiri, muhitaji yani. Ana yatima analea, uwezo wake mdogo, lakini huyu yatima ana vijimali vyake. Sasa mlezi huyu fakiri, Allah amemruhusu, amemwambia falyakul bil ma'rufi. Huyu fakiri huyu anaelea yatima na yatima ana mali yake, anaweza kula hiyo mali ya yatima, lakini bil ma'rufi, kiasi ya haja. Katazo liko pale pale, wala taakuluha israfan wa bidara, musizile mali za yatima kwa israfu na kutaka kuzitoesha, kuziangamiza, kuzimaliza. Kwa hiyo hata huyu fakiri afanye juhudi kwa kiasi cha uwezo wake, aitunze na aikuze hiyo mali ya yatima, ila yeye anaweza akaitumia kiasi ya haja, bil maarufi, hatakuwa na kosa. Fa idha dafatum ilayhim amwalahum, hapo wanapokuwa wamefikia umri wa kukabidhiwa mali zao, mmeshawapima mkawaona akili zao ziko vizuri, wanao uwezo wa kuzitunza mali, siku mkitaka kuwakabidhi mayatima mali zao, fa idha dafatum ilaihim amwalahum, siku mtakapotaka kuwakabidhi mayatima mali zao, fa ashhidu alaihim, wekeni mashahidi. Yani hii kesi kama muulizaji mmoja kauliza jana, nimetunza mali ya yatima lakini anafosi nimrejeshee mwenyewe. Anawashauri wabaya marafiki zake huko, wanamwambia usikubali, kachukue bwana. Unaona? Sasa kujivua dhima, ita mashahidi uambie, jamani, mnajua mimi nina mali ya huyu mtoto yatima. Baba yake kafariki, kawacha hiki, nimekitunza sasa hivi kiko hivi, mwenyewe keshafikia umri wa kukabidhiwa, shuhudieni nina mkabidhi. Masala ambayo kwa sasa sio magumu sana, ni kutafuta watu wakaweka documents, mkaandika mkataba kwamba mali imeondoka kwenye usimamizi wa fulani, anakabidhiwa mwenyewe fulani, na mashahidi wawepo. Ushahidi ni kitu kinasisitizwa sana kwenye Uislamu, kwenye Qur'ani. Kwa hiyo siku mkiwakabidhi, wasije wakaenda wakafungua mashtaka baadaye huko, wakaleta kesi za ajabu ajabu, kusema huyu alichukua milioni 100 kwa mzee, amekuja kunipa milioni 10 tu za mali yangu. Kwa hiyo watu watakuwa wanashuhudia ulichokichukua hapo mwanzo, na wataona juhudi zako jinsi ulivyokitunza. Siku ukimkabidhi, wawepo na mashahidi vile vile, na maandishi yataandikwa kuthibitisha makabidhiano hayo. Pakaja pakazushwa kesi, vidhibiti vitaielekeza mahakama iweze kutoa maamuzi ya uadilifu. Wakafa billahi hasiba. Haya kuagizwa muweke mashahidi ni kwa sababu ya mazingira na nafsi zenu, tabia zenu kama binadamu hazitabiriki, mara watu hubadilika au hutengeneza kesi. Lakini kwa ujumla cha kuzingatia nyinyi, wakafa billahi hasiba, Allah anatosha kuwa ni muhasibu mzuri. Kadiri mtakavyotengeneza mazingira ya kuprove taarifa zenu hapa duniani, mkaweka na mashahidi, mkatafuta na wasii, mkaandika nyaraka, lakini Allah ni muhasibu mzuri zaidi. Wakafa billahi hasiba, Allah ni muhasibu mzuri zaidi na anatosha. Lakini kwa mazingira yenu kama binadamu, hivi vitu kwenu ni muhimu. Documents ni vitu muhimu sana. Kwa hiyo umefika wakati umri huyu yatima akabidhiwe mali yake, anakabidhiwa mali yake, wekeni na mashahidi, yani taratibu zote zile za kiusalama, safety precautions, Uislamu umezizingatia. Aya, tunasoma kwanza hiyo aya ya 6. Wabtalu lyatama hata idha balaghu nikaha, kuweni mnawajaribu hawa mayatima, wafanyeni mitihani mitihani, masomo muwasomeshe na stadi za maisha. Manake kuna maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu malezi ya watoto. Amesema kwa wazazi ambao Allah akawakirimu watoto, kasema laibu auladakum wa hum abnau sab'i sinin, chezeni na watoto wenu wanapokuwa na umri wa miaka 7. Yani mtoto kuanzia siku aliyozaliwa mpaka anafikia umri wa miaka 7, huyu ni shughuli tu kwa wazazi, wabimbe bimbe, wanonee, wacheze nacho, wacheke nacho, basi. Hakijawa na akili ya kufundishwa jambo wakati huo, ndo kinaanza kujifundisha kusema na kuuliza maswali mengi. Kazunguka kenda kule, kachukua kitu, akuuliza baba, hii nini? Umjibu hilo linaitwa jiwe. Anakwenda tena, akirudi, nini baba? Jiwe. Lakini baba si mlezi mzuri. Swali la mara ya tatu anakasirika, hebu toka, sitaki upuzi wako wewe, mjinga nini? Lakini mama anaweza akajibu hilo swala hata mara 100 hachoki, maana mama ndo mwenye maumbile ya ukaribu na mtoto, na hii ndo njia ya kujifunza huyu mtoto mchanga na kukua kwake anapokuwa umri huo mdogo mpaka akafika miaka 7. Ana vituko vituko vituko, swala moja anauliza mara tele. Lakini mzee wa kiume huchoka mapema, Asije akakabidhiwa, hebu nishikie kidogo mtoto napika kule jikoni. Kakojoa, mama nani, njoo njoo, mwanao keshantia mkojo, unaona sasa? Itakuwa mwanao sasa. Baba hastahamili vitu vingine, lakini mama mwenyewe ndo mambo yake hayo. Sasa kwa umri huu mtoto huyu ni mtoto wa kucheza cheza naye, uwe karibu naye, anakuwa kiakili, kimwili, akili yake inamfunza hawa ni wazazi wangu. Kwa hiyo kwa mwenye baba yake na mama yake anapata haya mapenzi ya wazazi katika umri huo. Je, mtoto ambaye baba yake kaondoka katika umri kama huu mdogo, hivi vitu akose? Hapana, apewe mapenzi na ukaribu wa wazazi, japo hawa wanaomlea. Umefahamiana? Alafu akasema Mtume, waallimuhum fi sab'i thani, anzeni kuwafundisha watoto kwenye miaka 7 ya pili, yani kuanzia miaka 7, 8, 9, 10 mpaka 14. Huu ni wakati mzuri wa kuanza kumfunza mambo yanayolaiki naye. Humpi masomo ya sayansi na ya chuo kikuu. Kuna mafunzo muhimu kwa umri huu kwa mtoto anayapata kwa wazazi wake wawili, yanakuwa ni maandalizi yake ya msingi, na jinsi wazazi watakavyokuwa mahiri, huyu mtoto wetu aweje baada ya miaka 7. Selebasi watakuwa nayo wenyewe wazazi, washacheza naye kwa miaka 7 ya kwanza, waanze kumwelimisha miaka 7 ya pili. Alafu Mtume akamalizia kusema washarikuhum fi sab'i thalith, na shirikianeni nao katika miaka 7 ya tatu, yani kuanzia miaka 14 mpaka 21. Wakati huu mtoto anahitaji ukaribu wa wazazi wake, anahitaji hayo mashirikiano kwa ajili ya maandalizi ya maisha yake ya ukubwani, maisha yake ya kujitegemea. Mwaka wa kwanza, siku ya kwanza ya kuzaliwa mpaka miaka 7, huu ni umri mtoto unacheza naye tu. Lakini zingatia katika jukumu lako la malezi, akifikia miaka 7 mpaka 14 ni umri muhimu wa kumwandaa kitaaluma, umsomeshe yanayostahiki kusomeshwa na yeye. Kwa hiyo wakati huu ndo unamchukua unampeleka chekechea, tena chekechea yenyewe ya Kigalatia. Wanautumia muda huu kupandikiza vitu moyoni kwa huyu mtoto vitakavyokuja kutengeneza maisha yake atakapokuwa na umri wa kujitegemea.